SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.
Mtazamaji wa SHALBA TV, kupitia kipindi cha Elimu Mitaani, tuko maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Hapa niko na kijana huyu, niko na shekhe wangu pia hapa. Bwana, mambo shwari?
Fresh.
Unaitwa nani?
Ramadhani.
Ramadhani nani?
Shabani.
Ramadhani Shabani.
Eh.
Wewe ni Muislamu?
Eh.
Kwa siku Muislamu anatakiwa kuswali swala ngapi?
Tano.
Swala tano. Kabisa? Sio mbili wala tatu.
Tano.
Bwana, tungependa kufahamu kupitia kwako pia, kupitia kipindi cha Elimu Mitaani, kati ya Bi Khadija na Bi Aisha, yupi alikuwa mke wa kwanza wa Mtume?
Bi Khadija.
Khadija. Na uhakika? Akimbia Sheikh, salamu alaykum.
Salam.
Vipi hali Sheikh?
Alhamdulillah.
Kwema.
Kwema.
Nina swali kidogo la chemsha bongo. Kati ya Bi Khadija na Bi Aisha, yupi alikuwa mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Bi Khadija.
Bi Khadija. Kweli Sheikh? Umeangalia pembeni afu unatabasamu.
Na
Bi Khadija. Na tunajua Mtume alikuwa na watoto saba. Miongoni mwao ni mtoto anaitwa Fatima. Fatima alikuwa ni mtoto wa mama yupi? Aisha au Bi Khadija?
Bi Khadija.
Alikuwa Bi Khadija. Mashaallah, uko sawa shehe wangu. Shukrani sana. Kuna huu msemo unatumika sana, Muislamu poa na Muislamu asiyekuwa poa. Wewe unauchukuliaje? Wewe unauchukuliaje msemo huu?
Muislamu poa na Muislamu asiyekuwa poa. Sasa poa vipi? Sijaelewa hapo.
Karibu shehe. Kuna watu wanasema huyu ana msimamo mkali sana, huyu anaonekana anaswali swala mbili tatu, huyu yuko sawa. Huyu unaionaje?
Huyo ana swala mbili yani kwa kutwa mzima. Na ndo anakuwa
Ndio anakuwa poa. Mwenye kuswali tano anaonekana ana msimamo mkali mkali. Huyu unaiona?
sasa ndo sawa, huyo anaswali swala tano si ndo sawa sawa, kwa sababu anafuata vile namna alivyofanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yeye alikuwa anaswali swala tano.
Kwa kufanya hivyo sio Uislamu mkali wala nini.
Uswali swala tano. Sasa ndo Uislamu aliofundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kwa kuswali swala tano.
Basi sawa shehe wangu, nikushukuru sana.
Inshallah.
Shehe kwema?
Mimi bwana sijasoma.
Wewe hujasoma? Unaitwa nani kaka?
Mimi naitwa Ahmed Said Njiwa.
Nani?
Ahmed Said Njiwa.
Emedi. Kwema lakini kaka?
Mimi kwema.
Salama.
Salimin.
Bwana, kati ya Bi Aisha na Bi Khadija, hao wote ni wakeze Mtume. Yupi ni alikuwa mke wake wa kwanza?
Bi Khadija.
Bi Khadija. Kweli shehe?
Sheikh kweli.
Mtume alikuwa na watoto wangapi?
7.
7. Shehe uko sawa bwana. Fatima ni miongoni mwa watoto wa Mtume. Je, alikuwa ni mama mtoto wa mama yupi? Aisha au Bi Khadija?
Hapo si nimesahau kidogo.
Asante sana ndugu yangu, umetisha sana. Shukrani. Mtazamaji wa SHALBA TV, kipindi ni kipindi cha Elimu Mitaani. Tuko maeneo ya Mbagala jijini Dar es Salaam. Mtazamaji wa SHALBA TV, bado tunaendelea na kipindi cha Elimu Mitaani. Tuko tunajaribu kupata maoni ya watu tofauti tofauti kunako Muislamu poa na Muislamu asiyekuwa poa. Tofauti yao ikoje na wapoje? Nimekutana na mzee wangu hapa na brother hapo na wengine wengi wamekaa hapa, nikasema ngoja tupate mawazo kutoka kwao pia. Muislamu poa ikoje? Mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam, vipi hali?
Salama kwema?
Kwema, tunashukuru kwa Mwenyezi Mungu.
Alhamdulillah. Bwana, kuna huu msemo unasema Muislamu poa na Muislamu asiyekuwa poa. Wewe kwako unalionaje? Lipo ama?
Hili swala halipo, Uislamu ni mmoja tu alioleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naona tuambizane kwa maelezo ya siasa, tuambizane kwa vitendo vya kukatazana mabaya na kuwekana katika wema. Bwana, hili haifai. Leo nitakwambia wewe zinaa haramu, utakwenda motoni, utaing'ang'ania. Je, utakwenda peponi? Huwezi kwenda peponi. Lakini Uislamu kusema kuna Uislamu mkali, kuna Uislamu hakuna swala hilo, ila kutokana ni mbinu tu za binadamu. Kila mtu ana malengo yake na nia yake. Huyo alosema Uislamu mkali hatumuelewi ana lengo gani huko mbele. Lakini sisi tunajua ni Uislamu ni kumwabudu Mwenyezi Mungu, Unaona? Haina
Labda kuna mtu anaweza akasema bwana, wale wanaoswali swala tano kwa siku wale ndo pengine Waislamu wenye msimamo mkali, na huyu ambaye aswali kabisa huyu ndo Muislamu poa. Hii nayo ikoje?
hakuna Uislamu unaokuwepo. Mwenyezi Mungu aliweka kuswali swala tano. Tuswali swala tano, ndiyo Mwenyezi Mungu na mtume wake alivyoshusha. Hii mwingine kuswali raka mbili, raka tatu, mwingine kutingisha kidole, mwingine kuacha kutingisha kidole, lakini kinachotakiwa ni swala na kumwabudu nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi hakuna lingine. Hayo ndio yangu zaidi.
Shukrani. Kupitia kipindi cha Elimu Mitaani tumalizie na swali la changamoto. Kati ya Bi Khadija na Bi Aisha, hao wote ni wake wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yupi alikuwa ni mke wake wa kwanza? Maana watu wanachanganya.
Wanachanganya. Sisi tuna, mimi katika kumbukumbu yangu inakuja wa kwanza ilikuwa Bi Khadija.
Ilikuwa Bi Khadija. Shukrani sana mzee wangu. Mimi nikuache, niko na brother hapa. Sheikh Wema.
Naam.
Asalamu alaykum.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi. Kwa mashehe, amani amani.
Heri. Salama bwana.
Nashukuru Allah.
Wewe ni Muislamu poa au Muislamu mwenzangu na mimi mwenye msimamo mkali?
Msafi bwana.
Wewe Muislamu safi ya? Sasa kuna tofauti gani kati ya Muislamu poa na Muislamu safi na Muislamu wa kawaida?
Yani nimezungumza kwa Muislamu safi na maana maisha kwa katika Uislamu nadhifu. Uislamu ni usafi, nimezungumza mimi swala kama hilo hapo.
Oh, mashallah.
Yeah.
Sio Muislamu safi ile ya mtaani. Maana ulinishtua mimi Muislamu safi kasema hapa ni mteremko maana yake. Tujuze Muislamu poa na Muislamu safi ikoje hii?
Unajua kusema Muislamu poa na Muislamu safi, sasa mtu anaonyesha kidole chako mwenyewe mbele au sema hiki nini?
Kivipi?
Yani kidole ni kidole tu. Yaani hamna Muislamu safi, hamna Muislamu poa wala Muislamu mkali, wote Waislamu tu. Hii dunia tukiwa mtu ana mambo yake kichwani mwake anazusha vile visokuwemo na vilokuwemo.
Hii watu wakitafsiri huwa wanakusudia nini zaidi?
Hii Muislamu poa na Muislamu mkali. Hii bana anasema ni mawazo ya kila mtu, fikira zake jinsi zilivyo. Sababu maandiko ya Mwenyezi Mungu hayasemi hivyo. Hii ni miundombinu ya watu wanavyozungumza tu hivyo. Hamna kitabu kimoja kichwani kwa maneno kama hayo hakuna. Hao Waislamu wa mjini nazungumza na mambo yao hao.
Au sio? Haya bwana, na labda wale ambao wanasema wale bwana, huyu aswali ndio Muislamu mwenye msimamo mkali na huyu anayeswali kesho kaswali hii Jumaa ijayo huyu ndio Muislamu poa. Hili kwa
Hiyo uzuri wa Mwenyezi Mungu kila kitu ameweka na daraja. Yaani wewe unaoswali una adhabu yako vile vile na wewe usioswali una adhabu yake vile vile.
wote sawa.
Wote ni sawa, maana ukiswali chako utakipata na wewe usioswali chake utakipata vile vile.
Asante sana. Tumalizie na swali la changamoto. Kati ya kupitia Elimu Mitaani kipindi hiki, kati ya nani? Bi Khadija na Bi Aisha, wote ni wake zeze Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yupi alikuwa ni mke wake wa kwanza?
Bwana mimi nafikia utakuwa Bi Khadija wewe.
Bi Khadija. Na mtoto Fatima ni mtoto wa mtume wetu. Swali la mwisho sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni mtoto wa mama yupi kati ya Aisha na Khadija?
Huyu Mama Aisha.
Mama Aisha.
Mama Aisha.
Asante sana kaka. Tuko pamoja. Shukrani sana.
Amina.
Asante. Sheikh kwema?
Kwema vipi hali?
Salama bwana.
Salama.
Ndio hivyo bwana, tuko na kipindi cha Elimu Mitaani. Nataka tufahamu kutoka kwa wanajamii bwana, Muislamu poa na Muislamu asiyekuwa poa. Hii jambo likoje?
Hili jambo mimi naitwa Abdulkarim.
Mwanzo unaitwa nani?
Jambo hilo hakuna kwamba Muislamu poa wala Muislamu mkali. Uislamu ni mmoja tuliokuwepo, Uislamu ni mmoja na dini ni moja. Hii katika Uislamu poa na Uislamu ambaye mkali wanaleta tu watu walimwengu kwamba huyu Muislamu poa, huyu Muislamu mkali.
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna kitu kama hicho.
Hauoni kama wanajamii wanavyotutafsiri kwamba bwana yule anaswali sana, yule bwana anafuga ndevu, basi huyu ndo Muislamu mwenyewe, afu wengine Waislamu poa hivi?
Hiyo inachukulia labda kwamba yule ambaye anayefuga ndevu labda kama nusu kanzu ndio naye ndo Muislamu zaidi kuliko yule ambaye afugi ndevu afanye nini, au kukata nani nusu nani nusu kanzu sio nini, kwamba huyu sio huyu Muislamu wa kawaida tu. Lakini ni wote ni Waislamu.
Au sio?
Wote ni Waislamu, wote ni Waislamu.
Hakuna tofauti.
Ni kufuata ile kanuni na amri za Mwenyezi Mungu, basi Muislamu safi kabisa. Waislamu waangalie mavazi.
Sawa. Kati ya swali lako la mwisho la chemsha bongo kupitia Elimu Mitaani, kati ya Bi Khadija na Bi Aisha, nani ambaye hakuwa mke wa Mtume?
Bi Aisha na Bi Khadija wote walikuwa wake wa Mtume.
Na Bi Khadija. Wote walikuwa wake Mtume. Uko sawa shehe wangu. Na Mtume alikuwa na watoto saba, mmoja wao ni mtoto anaitwa Fatima. Alikuwa ni mtoto wa mke yupi kati ya Aisha na Khadija?
Alikuwa mtoto wa Bi Aisha.
Asante sana ndugu yangu. Shukrani sana bwana.
Haya.
Majukumu mema.
Haya.
Mtazamaji wa SHALBA TV, tulikuwa tuna swali letu bado na kipindi kilikuwa ni elimu mtaani. Hadi kufikia hapa tutakuwa tuna la ziada kwa siku ya leo. Kwa siku nyingine pia tutakuja mtaani na swali lingine, tukijaribu kupata elimu kupitia wanajamii tofauti tofauti ambao tunakutana nao katika kipindi hiki cha elimu mtaani. Mimi ni Ibrahim Musa yule.
SHALBA TV, furaha yako ndiyo fahari yetu.